Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Zari the Boss Lady baada ya kununuliwa ile apartment.
Kununua.
Hajanunuliwa.
Amenunua.
Naombeni mnisamehe sana jamani, naombeni mnisamehe sana. Hajanunuliwa, baada ya kujinunulia ile apartment
kama zawadi yeye mwenyewe
kwenye lile jengo ambalo bado halijakamilika, ambalo alisema kwamba anapewa ufunguo wa apartment yake tarehe 1 Disemba, tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka huu 2020, na atafanyia humo siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, sherehe yake ndogo ambayo ataifanya, basi ataifanyia humo kwenye hiyo apartment ambayo kainunua.
Haijakamilika. Okay. Okay. Kumbe itakuwa ni mpya.
Sasa huku kwa upande mwingine, yeye bwana akaposti mtoto akiwa na baba, wakaja wakamshambulia pale, akasema amefanya hivyo kwa ajili ya kututishia, sijui nini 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 nini.
Yep.
Sasa wale mashabiki wanashambuliana.
Mashabiki hao. Okay.
Hamisa akaposti tu ta, alafu wakaweka, yani Hamisa maana yake ametoa kichwa cha habari, alafu maelezo wakaweka wale.
Okay. Wow.
Anasema kwamba Hamisa Mobetto bwana amefanya hivyo kutishia, amefanya hivyo kulingishia kwamba bwana nyie mnasalimiana na Diamond mchana, mimi Diamond tunasalimiana naye usiku.
Kulingishia. Okay. Siku.
Ogopa sana mtu anayekwambia hivi, ulishagaishi na kakako na kwa shemeji yako, yani kwa, anakwambia hey, wewe unaongea na kakako ukiwa umevaa, naongea mimi na kakako nikiwa nimevua.
Okay. Ogopa sana. Yaani kishemeji yako akifikia hatua, beba mabegi rudi kwenu, kama nyumbani kwenu hapapo, nenda kwa rafiki yako tu.
Manake Zari anaongea na Diamond akiwa amevaa, Hamisa anaongea na Diamond usiku wa manane.
Yaani ile tunaitaga, yaani sasa Diamond anaongea kilomita, hata kama kilomita 80,000 na si ngapi huko milioni kutoka South Africa kule bondeni kuja mpaka Madale pale kwa Mondi, huko kwa Mondi anapoishi au kwa Mama Dangote ni mbali sana, lakini huyu hapa mwingine ni distance 12 anatembea.
Hata kwa miguu, hata kwa miguu Diamond akijiachia.
Alafu Diamond
Zamani nani alikuwa anatembea huyu kutoka Tandale kule kuja Mbagala, kwenda wapi?
anaenda yeah, na Mondi kwa sasa hivi.
Kwa miguu.
Lakini Hamisa na Diamond yaani hata kama kikutana ni ile tunaitaga ni hata kama ile social distance ile ya corona ile inapunguzwa, ilikuwa ni 2 meter, inapunguzwa inakuwa 1.1100 mita, yani au 00.00 mita. Unaona haipo, yaani ni karibu.
Maana distance haipo.
Sasa baba Dylan, unamwona huyo mtoto sasa hivi anataka nanilii, umeona?
Hapo amekulalia kifuani. Tuwe tuchuchu tunakuchoma choma kifuani.
Kwa anaanza kumsifia, ile kofia yako uliyopewa na mheshimiwa nzuri. Kawaida. Nishazoea. Alafu baba Dylan, just stop for me, nahitaji hela nanilii tena kwenye ile duka langu, sijui nimepunguza kama milioni 30.
Kwa anatakiwa top up.
Top for me. Anasema kwa shilingi ngapi? Unajua, alafu nilikuwa na juzi unapeleka mahela benki, zile ilikuwa umefanya ni za redio au za TV? Zile ziko tu ndani. Sasa. Kwa hiyo jamaa anakuwa wapo zero distance, lakini huyu hapa Mama T yuko mbali. Oh, what's up? Come tell me. What's doing there? What's my kids? Milan, come talk to your papa. Nini? Yani wako mbali, lakini wale wako zero distance cross. Yani hivi. Ameshikwa hivi, amekaliwa, hata anaumia lakini tumbo limekaliwa kama alivyomkalia Zari hapo. Diamond anapumua kwa shida lakini kavumilia. Unajua mapenzi yanakujaga tu. Yaani hapo Diamond, mimi hizi adhabu nimeshakaziona, hizi adhabu nimeshaziona sana. Anakukalia unaumia lakini unasema kaa tu. Nikae hapa kaa tu. Lakini utoka pale sikia mapaja yanauma, tumbo yaani upumui vizuri kwa shida, kumbe adhabu kama umekaliwa na Zari ni mnene hapo amemkalia tumbo.
Hapo hapo kuna picha inapigwa, maana yake inatakiwa utabasamu.
Anakuwa uvumilie kwanza.
Inatakiwa
Alafu tabasamu, jifanye kama unacheka, kumbe tumbo sasa, yani utumbo haupumui vizuri.
Wanawake wanatutesa.
Wanatesa sana. We Zari alivyo mnene afu cheki amemkalia kijana wa watu, anamzidi miaka. Amemkandamiza. Yaani mapenzi ni garagazi.
Mapenzi kuongelea na nyundo. So wale sasa mashabiki baada ya kuona kwamba Hamisa bwana yeye ameweza kuthibitishia umma kwamba waga anaongea na Diamond Platnumz wakati wa usiku, alafu karibu.
Hatari sana. Wote alafu ni karibu.
Okay. Yep.
Manake ukijiuliza kama ile video Diamond na Hamisa zero distance kabisa.
Okay. Ya wale wanapiga sasa ni angalia juu. Ni hatujui baadaye kipi kilichotokea.
Hatujui Na watu walikuwa wanaongea, unajua hapo Diamond anambembeleza mtoto, wanakabembeleza wanakadanganya danganya katoto ili ilikuwa
Kipi kikusikitishacho? Alale, wanampa kofia, likofia lizito ili aombe kulala. Kofia nzito, makofia kwenye show ya kurushia mashabiki. Amempa mtoto alivae. Mtoto asinzie. Anaona kama vile amebeba gunia, mama nimechoka nataka nikalale. Gunia la miogo.
Kweli ni technique.
Wewe ndio unamwangamiza mtoto alale haraka. Alikuwa anaweka na kitenge juu. Hauna vitenge huko ndani vipi tu mwe. Mtoto anachoka mapema sana.
Leta lile dera lako lile.
Mfunike juu. Mama nataka sasa anaongea kizungu. Na unajua siku hizi watoto wanashatuchanganya. Unaona mtoto mdogo kama huyo sasa anaongea kizungu.
Au anaongea Kiswahili.
Anaongea Kiswahili. Unajua wana Uswahili uzungu mno yani. Siku hizi.
Sasa hawa jamaa mashabiki wa Zari baada ya kuona kwamba Hamisa akafanya vile, wao wakaja wakaposti hiyo picha na kusema kwamba apartment imewauma. Mmeanza kuposti posti picha, oh, mko na Diamond zi apartment imewauma.
Apartment inauma. Huyu shabiki yake na bado.
Akasema na bado. Na bado. Disemba natamani iwe kesho. Alafu Zari anapanga exclusive on, anasema kwamba alafu Zari waga anapanga exclusive on your weekend. Haters waharishe wiki nzima. Anasema team no stress.
Stress.
Baba T, kama tulivyoongea tunafikia new apartment yetu tukienda
South Africa.
South Africa lockdown ikisha.
Kwa manake
Maana ni kwamba Hamisa anamfikishaga Diamond kwenye chumba chumba tu cha ovyo, lakini hao wanafikia kwenye new apartment.
New apartment. Hatari sana. Mapenzi ni garagaza, mapenzi ni nyonge, ni mwage kwenye mto, nipelekwe na maji.
Hii sasa ndio mwamba anasema kwamba hivi, yani mimi nitamani ningekuwa ni Diamond, yani naona timu zinavyoshambulia kila mmoja ni mwebo sawa, ningekuwa ni moto.
Da, ise, lazima ucheke. Yaani unafurahia tu.
Ningekuwa ni moto.
Aristote. Yaani unacheka tu yani mwenyewe. Kwa kweli maisha ni burudani sana.
Maisha ni burudani.
Sana. Zari hii picha hii ni ya siku, lakini inaonekana alikuwa mbichi mtoto. Mtoto mbichi jamani. Japokuwa namuua kaka yetu mkandamiza tumbo apumui vizuri amejikunja kwenye kasofa, lakini mtoto mbichi.
Mtoto mbichi. Kwa manake ni kwamba timu zinashambuliana.
Zinashambuliana. Alafu kama huyu ndo nani? Huyu nani? Huyu Zari Nation.
Zari Nation.
Huyu inaonekana ndo Dam Dam na Zari.
Yeah.
Dam Dam na Zari. Alafu nahisi huyu yuko Tanzania.
Huyu?
Yupo Tanzania kwa sababu tunacheki hapa amesema kwamba tutaenda South Africa na Mondi.
Hawa ndo waliobakiaga kwenye vita ya Kagera.
Yeah. Wanaendelea.
Wanaendeleza kupigana vita hata kama marais walishaga kimbiana.
Wenyewe wanaendeleza na vita. Okay.
Manake
Wameumia. Wameumia. Timu Zari wameumia baada ya kuona Hamisa kumbe Diamond. Unajua watu walikuwa wanasema, wengine wanahisi labda Diamond hata Zari waga ongeagi na nani na Hamisa, labda tu anaamua kuongea mwenyewe. Lakini hapa hii video imewashtua watu wengi, kusema kumbe wanaongeaga, kumbe wanapiga story. I say imewashtua, imewauma.
Imewauma sana.
Kweli imeuma.
Bwana, una maoni gani bwana? Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa kubonyeza button ya subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.